Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa channel hii. Nataka niseme nawe tena siku ya leo juu ya umuhimu wako mbele za Mungu. Mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ni muhimu sana mbele za Mungu. Yawezekana hujatambua umuhimu huu, lakini nataka nikwambie wewe ni muhimu sana mbele za Mungu. Wakati fulani unaweza ukaangalia mazingira yako ya maisha na namna gani unaishi. Wakati fulani unaishi kijijini, wakati fulani umezaliwa katika mazingira ya kijiji, na ukiangalia maisha yako unaona kama mambo hayaendi vizuri. Lakini nataka nikwambie wewe ni muhimu sana mbele za Mungu, na Mungu ana kusudi kubwa na maisha yako. Huna haja ya kukata tamaa na kujidharau. Mungu ana kusudi na maisha yako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3 kwamba niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Maisha unayoyaishi leo yawezekana ni miongoni mwa mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Lakini nataka nikwambie una kusudi kubwa la Mungu ndani yako, na ukimuita Mungu, Mungu atakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa hiyo ni wewe kuchukua hatua ya imani ya kumuita Mungu ili akuoneshe mambo makubwa usiyoyajua. Utamuitaje Mungu? Unapaswa kwenda mbele za Mungu, andaa mazingira ya kuomba, sifu, abudu. Baada ya kusifu na kuabudu, hebu nenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu kwa toba, omba rehema za Mungu, omba utakaso. Baada ya kuomba utakaso, hebu nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, Biblia inasema nikikuita utanionyesha mambo makubwa na magumu nisiyoyajua. Nami nimekuja kukuita ili unionyeshe mambo makubwa na magumu nisiyoyajua. Mungu atafanya mambo makubwa kabisa kwenye maisha yako, na utaona ukuu wa Mungu, utaona matendo makuu ya Mungu yakifanyika kwenye maisha yako. Kwa usijidharau wala usikate tamaa kwenye maisha. Una nafasi kubwa sana mbele za Mungu. Una nafasi kubwa sana mbele za Mungu. Mungu amepandikiza kitu ndani ya maisha yako ambacho ukikitambua, watu wengi hawajatambua karama zao. Hebu mwite Mungu, mwambie Mungu, nionyeshe kile ambacho ulikiweka ndani ya maisha yangu, nataka nikifanyie kazi. Kwa hiyo nenda mbele za Mungu, maana Biblia imesema niite nami nitakuitikia. Una nafasi ya kumuita Mungu ili uone mambo makuu ya Mungu kwenye maisha yako. Una nafasi ya kwenda mbele za Mungu na kumwambia Bwana, ninahitaji nikuone ukifanya kile ambacho ulikiweka ndani yangu. Mara nyingi shetani ameiba vitu ambavyo Mungu aliweka ndani ya watu, lakini nataka nikwambie Mungu bado anaweza akafanya kitu kwenye maisha yako. Mungu anaweza akakuinua. Mungu anaweza akakufanya ukawa mfano kwenye jamii yako. Kwa hiyo usikate tamaa hata kidogo. Nataka niombe nawe. Baba, katika jina la Yesu, tazama huyu mtazamaji anayenitazama muda na wakati kama huu. Yawezekana amekata tamaa kwenye maisha yake, yawezekana anapita kwenye mambo magumu, yawezekana kuna mambo yamemchanganya kwenye maisha yake. Yawezekana akadhani alizaliwa kwa bahati mbaya, lakini naomba nikuone Bwana ukimuinua katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama kupinga roho ya ucheleweshaji kwenye maisha yake. Nahitaji nikuone Bwana ukiachilia nguvu zako na baraka kwenye maisha yake. Badilisha maisha yake muda huu. Katika jina la Yesu ninavunja kila ngome na mipango ya adui kwenye maisha yake. Ninaharibu kila moja, ninang'oa kila pando za ibilisi. Baraka zako zikamfuate katika jina la Yesu. Apokee hitaji la moyo wake katika jina la Yesu. Apokee baraka zako katika jina la Yesu. Wema na fadhili ni zako, sifa, utukufu na heshima na kurudishia.